Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa kanisa. Karibuni katika ibada hii ya siku ya Bwana, siku ya Bwana ya Utatu, yaani Mungu mmoja, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuanze ibada hii katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusikie wote Zaburi ya 27 na 7 mstari wa kwanza hadi wa 5, na naomba tusome tukipokezana. Nitasoma mstari wa kwanza, nitaitikia mstari wa pili na mstari wa 5 tutasoma wote. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta: nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Mstari wa 5 tusome wote. Naye atanisitiri ndani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika vyama vyake na kuniinua juu ya mwamba. Amen. Naomba tuketi.
Muumba na mkombozi na mfariji wetu, tumekusanyika kuabudu katika roho na kweli. Twakuomba kwa unyenyekevu, fungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili iweze kutubu dhambi zetu, kukuamini katika Yesu Kristo Mwokozi wetu pekee, na upate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Ndugu zangu wa Kristo, Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Umpende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu, ile sehemu ya kwanza. Mungu Mwenyezi,
Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimeukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Ndugu zangu wa Kristo, ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo lake Bwana Yesu Kristo natangaza kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure. Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasifu yake, nasifu yake.
Aya ya siku ya Bwana ya Utatu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, uliyetuumba na kutukomboa na kututakasa, twakushukuru kwa rehema zako na kwa ajili ya vipaji vyako vyote. Tunakuomba uyafungue macho yetu, tuzitambue siri zako na kuhimidi utukufu wako. Mwishoni tuwe wenyeji wa ule mji wa mbinguni, tutakapokusifu na kukutukuza kwa ndimi mpya, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja wa Utatu, daima milele na milele. Amen.
Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo mlango wa 3 mstari wa 13 hadi 17. Ninasoma kwa jina la Yesu.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akakubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfungukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Hili ndilo neno la Mungu.
Yao na likazaa matunda. Wapenzi wa sharika, tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba, Muumba
Wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Sharika tuketi.